Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Ya wera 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 wera, hapa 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 hapa, anakuambia kumekucha kumekucha, yap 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 yap. Hii kwa mujibu wa mzee wa Tabora, anakuambia RC wa Tabora anasema yep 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 yap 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 yep yep yep. Yani hiyo ni manake ni uhakika hiyo. Ukisikia kitu kama hicho ni kwamba la mgambo limelia, na kwa kweli kiukweli katika soka la Tanzania yep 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 imezidi kudhibitika baada ya kuonekana kabisa kwamba magiant wa soka Tanzania bara, yani mabingwa machampions wa muda wote wa Tanzania, tunazungumzia Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, baada ya kupewa mbeleko ya kutosha, manake kuchangiwa na mabilionea na wananchi wote, ndio maana inaitwa timu ya wananchi. Na kiukweli hakuna timu ya wananchi kama Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, kwani huwezi kuamini hakuna timu yoyote duniani ambayo inaweza kafanya mchango mkubwa na watu wake wakarespondi na wakatoa zaidi ya bilioni 1, na hiyo imetokea siku nyingine ni katika viwanja vya Jangwani, yani Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, ambapo katika CHANGIA Yanga kubwa kuliko iliyofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee na kuhudhuriwa na maelfu ya mashabiki akiwemo rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na mabilionea wengine, ni kwamba CHANGIA Yanga baada ya kukusanya kijiji cha hela, yani nazungumzia karibia zaidi ya bilioni 1, ni kwamba katika pesa hizo baadhi ya pesa wanakwambia nusu ya pesa karibia milioni 800 imetumwa katika akaunti ya nani wa Yanga, yani tunazungumzia kocha wa Yanga kwa ajili ya usajili wa wachezaji wa kimataifa watakaopatikana katika AFCON 2019. Naam, wakizidi kuliongelea hilo ni kwamba kocha Mwinyi Zahera ambaye mpaka sasa yuko na timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inashiriki mashindano ya AFCON 2019 yanayochezwa Misri mwishoni mwa mwezi huu, ni kwamba ametumiwa kijiji hicho cha pesa kwa ajili ya kukamilisha usajili wa wachezaji wale aliowaona ni wanafaa. Na akiongelea hilo anasema milioni 800 zitatumika katika wachezaji watano ambao ni wa kimataifa zaidi. Na akizidi kuliongelea hilo anasema wachezaji alio target saizi wengi ni wale wanaocheza katika ligi za nje ya bara la Afrika na katika lile ligi zilizoendelea barani Afrika. Ligi alikizitaja kwa mfano bila kuwataja wachezaji, kocha Mwinyi Zahera amesema ligi ambazo wanabezi kuzichukua wachezaji wake, ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Afrika Kusini na ligi zingine ambazo zimeendelea barani Afrika, lakini ameconcentrate zaidi katika kuchukua wachezaji wanaocheza katika nchi za Ulaya. Akiliongelea hilo anasema AFCON ndio soko sahihi la kupata wachezaji ambao Bamutu Bayanga banawahitaji, kwamba AFCON ndio kipindi ambacho wachezaji wengi wanaweza kaonesha kiwango chao. Hivyo kocha anahitaji kuwa na pesa kabisa, hahitaji kuwa na maneno maneno ya kumtaka mchezaji bila kuwa na pesa. Lakini kwa kuwa wanayanga wamemwamini na wamemtumia kiasi cha milioni 800 kwa ajili ya usajili, ni kwamba kwa sasa ametuliza akili na anaamini msimu ujao wa 2019 2020 atakuwa na kikosi kipana kama ambacho Simba Sports Club wapinzani wao wa jadi hao walikuwa nacho msimu huu wa 2018 2019, na hivyo kuwapelekea.